Hello guys, welcome tena katika channel yetu ya YelloSeas Media Main, na leo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kuweza kuupload video ambayo itakuletea subscribers pamoja na viewers wanaohitajika katika YouTube. Yaani uupload video alafu upate subscribers 1000 alafu na watch time yenye zaidi ya 4000 hours ndani ya muda mchache tu. Sasa leo nitakupitisha through hizo steps ambazo unaweza ukizipitia hizo, ukizifanya hizo kikamilifu unapata hao subscribers na hizo views ndani ya muda mfupi kabisa, hata mwezi mmoja unaweza usipite. Sasa fuatana nami, kumbuka hii ni YelloSeas Media, na katika kipindi kilichopita, katika video iliyokuwa imepita, nilikuwa nimeonyesha jinsi ya kuweza kufungua channel bora ya YouTube, channel bora ambayo inaweza ikakupatia, ambayo na itakuwa rahisi kabisa kuifanyia monetization. Na hiyo channel, hiyo link ya hiyo channel nitaweka kwenye description box hapo, pia chini ya comments hapo nitaiweka pia. So usisahau kusubscribe ili usipitwe na maujanja yote ambayo nitakuwa na upload katika hii channel. Na tricks zote za simu, digital marketing, online purchasing zote nitakuwa nikizionyesha katika hii channel. Pia tuna mambo ya burudani, mambo mengi sana. Fanya kusubscribe hapo ili usipitwe na kitu chochote kile. Now as I told you, leo tunajifunza jinsi ya kuweza kuupload video nzuri yenye ina uwezo wa kukupatia subscribers na views wanaohitajika katika YouTube. Now first step as usual, nenda kafungue application yako ya YouTube. So nitatoka hapo nitakwenda nitafungua application yangu ya YouTube. Hapa ndo nimeingia kwenye YouTube. Baada ya kuingia kwenye application yako ya YouTube, nenda hii sehemu hapa. Hii sehemu hii hapa. Hapo katikati katika hizo bar hizo hapo nne, bar nne hizo hapo chini. Nenda njoo hapa. Ukifika hapo sasa, sehemu ambayo inabidi uje hapo. Na ukishafika hapo sasa, pabonyeze hapo, nimekuonyesha hiyo sehemu, pabonyeze hapa. Then baada ya kubonyeza itakuletea maelezo hapa. Hapo juu anakuambia create. Hapo ni sehemu ya ku create. Unaweza uka upload a video ama uka go live. Si lengo letu leo ni tunataka tu upload video. Now sorry for a minute. Ni exchange account hapa mara moja. Nataka ni exchange account hapa ili niweze kuweka account nyingine tuweze kuupload video zetu vizuri kabisa. Okay. Naona internet yangu ipo chini. Hizi hapa account zangu zimekuja hapo. Exchange hapo account. Hii hapo wewe usihangaike nayo sana. Mimi hapa nakuonyesha tu. Mimi lengo langu leo tunajifunza jinsi ya kuweza kuupload video nzuri. Hapo nilikuwa nabadilisha account, nilikuwa nataka nilete account nzuri. Na hii ndio account nzuri ambayo nitaitumia. Sasa unaenda pale nilipokuwa nimekuonyesha. Kumbuka nilikuonyesha hapa. Nilikuonyesha sehemu hii hapa. Inabidi huje hapa. Hapo ndipo ambapo inabidi ukuje. So utagusa hapo. Utapagusa hapo hiyo sehemu ile yenye alama ya jumlisha. Sasa hapa kuna videos mbili, kuna sehemu mbili hapa zimekuja. Kuna sehemu ya upload video na kuna sehemu ya go live. Sisi lengo letu leo ni ili tuweze kuupload a video. So utagusa hii sehemu hapa. Utapagusa hapa pameandikwa upload a video hapo. No, sio huko, hapa. Sorry. Pakugusa ni hapa. Hii sehemu hii hapa. Hii ndio sehemu ya kugusa hii. Kwa utagusa hapo penye upload a video, na baada ya kupagusa hapo pata load kidogo tu. Kumbuka tunajifunza jinsi ya kuweza kuupload video yenye inakusaidia kuongeza subscribers pamoja na viewers. Tricks zote za kuupload video nitakuonyesha hapa. Na katika video iliyokuwa imepita nilikuonyesha jinsi ya kuweza kufungua channel bora. So kama hujaiona hiyo video, fanya kwenda hapo kwenye hiyo description. Ukifika hapo kwenye description utakutana na links nimekuwekea hapo chini. Pia unaweza kwenda kwenye playlist ya hii video utaipata huko. Pia unaweza kwenda kwenye comment box hapo, nitaweka link yake pia. Lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo, tuambie ni kipati gani kuhusiana na YouTube hujakielewa au ni pati gani ambayo unahitaji unatamani tuifanyie video ili iweze kueleweka vizuri. Swali lolote lile ulilonalo kuhusiana na online purchasing, digital marketing, tricks zote za Instagram, YouTube, Telegram na Pinterest, zote nitakuletea hapa. So baada ya hapo sasa, kama unavyoona hizi ndo video nilizonazo mimi katika simu yangu. Kwa hapa sasa Mimi hapa nachagua ni video gani ambayo nataka kuupload. Sasa mimi hapa nitachagua video hii hapa. Nitachagua video hii hapa. Utaigusa tu video ambayo unahitaji kuitumia hapo. Na baada ya kugusa, pata load kidogo. Pata load kidogo hapo. Wakati na load nikukumbushe tu kwamba usisahau kudondosha comment yako hapo chini na kusubscribe ili uweze kupata vitu vyote ambavyo tutakuwa tuna upload. Sasa hii hapo ndo video yetu imeshakuja hapo. Next sehemu ambayo inabidi uende sasa, hapo anakuambia add details. Hapa inabidi uadd details zote. Sasa nitakupitisha step by step, yani kila detail ambayo una add nataka nikuonyeshe hiyo detail, yani uiwekeje wekeje ili wavutie watu. Na tukianza na hii part ya title hapa. Hapa amekwambia add title. Sehemu ya ku add title ni hii hapa. Hapo ndo ambapo inatakiwa add title. Title inatakiwa add hapo, hapo ndipo kwa add title. So tutapagusa hapo. Tutagusa hapo sehemu iliyoandikwa create a title. Baada ya kupagusa hapo itakuja sehemu sasa inabidi uandike sasa title yako. Mimi title yangu nitaandika uandishi jinsi. Alafu title unazoziandika zote, yani andika title fulani hivi ambazo watu wanazitafuta. Kwa mfano jinsi ya how to, yani hizo ndio title ambazo watu wanazitafuta. Kwa mfano hapa mimi nitaandika jinsi ya kuandika mwandiko mzuri, mwandiko mzuri. Hapo sasa nimemaliza kwa title. Sasa baada ya ku add title yako hapo sasa tutashuka chini hapa, tutaenda kwenye part inayofuata sasa. Part inayofuata baada ya hiyo part ya ku create title, tutakuja kwenye part ya ku add description. Sasa hapo kwenye description sasa kuna vitu vya muhimu sana ambavyo inabidi uviweke hapo kwenye description yako. Yaani description uiandike, description unaandika description ambayo mtu akiwa anaenda kusearch. Kwa mfano hapa mimi kichwa changu nimeweka jinsi ya kuandika mwandiko mzuri, ndio nimeweka kichwa cha video yangu. Ikitokea mtu amesearch kitu kingine na tofauti na jinsi ya kuandika mwandiko, yani mtu ametype maneno mengine tofauti na jinsi ya kuandika mwandiko, kama hilo neno linapatikana kwenye description yangu, basi video yangu mimi pale itaonekana. Na utakapokuwa na description pamoja na title, usiadi kitu ambacho haujakielezea humo ndani. Kwa mfano mimi eti ni posti mechi ya Yanga na Simba, afu mimi kwenye kichwa changu niweke jinsi ya kupika maandazi. Hicho kitu kitakusumbua sana kwenye monetization. YouTube watakuwa wanakuona wewe kama vile ni muongo, yani unazingua. Kwa sababu gani? Huwezi ukaweka kichwa cha habari hivi alafu habari yenyewe iwe ni tofauti. So tunaendelea hapo kwenye kwa description. Description ambayo una add, hakikisha iwe ni description ambayo inavutia watu. So nitaanza hivi, mimi description yangu nitaandika jinsi, nianze na jifunze. Sasa hapa najifunze, jifunze jinsi ya kuandika, narudia maneno yale yale, mwandiko mzuri, mwandiko mzuri, mwandiko mzuri na wa kuvutia, na wa kuvutia, na wa kuvutia ndani ya dakika chache, ndani ya muda mfupi. Sasa na baada ya kutype hayo maneno sasa nitaweka nukta zangu hapa, nitaweka nukta, alafu then nitashuka chini kidogo, nitaandika sasa, nitaanza kuandika maneno ambayo yanaendana na kuandika mwandiko mzuri. Nitaanza jinsi ya kuandika, nitaweka jinsi ya kuandika barua Nzuri, kwa sababu yani hivi ndio vitu ambavyo vinaendana na mwandiko, yani vinaingiana na mwandiko. Alafu nitaweka koma hapo. Kitu kingine ambacho nitaweka mimi hapa, nimekosea, inabidi niandike jinsi ya kuandika mwandiko mzuri, jinsi ya kuandika barua nzuri na ya kuvutia, Tumemaliza hapo, tumeshaandika jinsi ya kuandika barua nzuri na ya kuvutia. Alafu tunakuja tena hapo. Sasa wewe hapo utaendelea kuadd maneno ambayo unaona wewe haya maneno yanavutia, yani mtu akisearch vitu ambavyo ni common vinavyosearchiwa vinavyoendana na kichwa chako cha habari au vinavyoendana na hiyo video ambayo imeweka wewe. Na ndio maana mimi kwenye video niliyoweka inahusu habari za kuandika mwandiko mzuri, na huku kwenye description sasa naandika mambo yote. Yaani kama ningekuwa naandika basi ningeandika mambo yote yanayohusiana na jinsi ya kuandika mwandiko mzuri. Sasa hapo tunakuwa tumemaliza part ya description. Na kitu kingine cha kuongezea kwenye part ya description, kwa mfano unataka create playlist, yaani hii video yako unataka iwe kwenye playlist fulani. Utachukua link ya hiyo playlist. Kwa mfano mimi hapa nitachukua link, nitaweka link hapa. Kwanza inabidi nashuka chini kidogo hapa ili kuonesha hichi kitu ninachokiweka kiingiliana na vile kule juu. Alafu nitacopy link, nitaweka link yangu hii hapo. Alafu nikiweka hii hapo link nitashuka tena chini. No, nimekosea hapa. Nimekosea link. Kwa tuweke link vizuri. Baada ya kuweka link tunaweka link. Sasa hivi na unaweza ukafanya hivi pia. Unaweka link ambayo umeupload video yake ili mtu asipate kazi ya kuitafuta hiyo video. Alafu nashuka tena chini hapa na add tena link nyingine. Hizi ni link za video ambazo nimewahi kuzifanya zinazohusiana na habari za kuupload videos, yani habari zinazohusiana na mambo ya YouTube. Sasa kwa hapo utaweka zile link ambazo zinaendana na hii video ambayo umepost. Kwa mfano tuchukulie katika video iliyopita ulikuwa umeelekeza jinsi ya kusoma. Kwa ili kwenye maelezo yako unapokuwa unamwambia mtu kwamba katika video iliyopita nilielekeza jinsi ya kusoma. Kwa unamwambia link yake ya hiyo video nimeweka katika description box. Kwa mtu akija kwenye description box hapa ndo anazikuta hizo link sasa. Hizi link unaweza ukaziname kabisa. Hapa naweza nikaacha nafasi hapa afu nikaandika kusoma vizuri, ili mtu akija asianze kujiuliza hii link inahusu nini, hii link inahusu nini. Kusoma vizuri, alafu hapa nitaweka space, alafu then hapa tena nitaongeza tena, hapa nitaweka kula vizuri. Hii ni mifano tu na kuwekea ili na wewe usipate tabu sana, kula vizuri. Sasa ukishaandika hivi, ukishaweka hizi link zinakusaidia pale ambapo mtu atakuwa ameangalia video yako afu mmwambia kwamba katika video iliyopita tuliongelea kitu fulani, afu huyo mtu akawa amependa kuiona hiyo video. Hiyo video sasa itaipataje? Ndio namuelekeza kwamba aende kwenye description box, afike kwenye description box atakutana na linki hapa. Yeye akija ataangalia, kumbe kuna linki hii hapa inaongelea kusoma vizuri na kuna linki hapa inaongelea kula vizuri. Hii hapa sasa ndo ataopti angalie video gani. Na ukishamaliza hapo sasa tumeshamaliza katika part ya description. Kwa vitu vya kuweka hapo kwenye description yako, kitu cha kwanza lazima uweke yale maneno ambayo yanahusiana na video ambayo umeifanya. Kitu cha pili, weka links ambazo zinamuelekeza mtu maelezo ambayo ulikuwa unampatia. Sasa baada ya kumaliza hapo kwenye description, tutarudi nyuma kidogo. Alafu part nyingine ya muhimu sana ni part inayofuata baada ya description. Kwa mfano hapa kuna kasehemu hapo wameandika public, wameweka alama ya dunia afu wameweka public. Sasa utaigusa hiyo sehemu hii hapa. Hiyo sehemu hii hapa. Hapo ndipo ambapo inabidi upaguse sasa. Hapa pameonyeshwa public hapa. Hapa hapo ndo pakugusa sasa. Kwa cha kufanya hapo paguse hapo. Hiyo sehemu ya public inaonyesha video yako wewe unataka waione wakina nani? Ni watu gani ambao wanaweza kaiview video yako, yani video yako ionekane kwa kina nani? Kwa mfano mimi hapa nikigusa hiyo sehemu ya public, hapa sehemu ya kwanza kabisa imeelekea public, anyone can search for and view, kwamba kila mmoja anaweza akatafuta na akaipata na akaiangalia. Alafu hapo wengine anaweka unlisted, anyone with link can view. Nyingine anaweka private, only people you can choose can view. Hapo unachagua watu sasa kuangalia. Sasa hapa ili video yako iweze kupata viewers wengi na subscribers wengi, hapa ndipo ambapo watu wengi wanakosea. Hakikisha Hii sehemu inakuwa public kwa sababu gani kakaangu na dadangu? Hii sehemu ikiwa public, mtu yeyote yule anaweza akaiona. Ukiweka private utakuwa unaiona wewe tu, na sisi lengo letu ni kupata viewers wengi na subscribers wengi. Kwa watu wakiiona na wakipenda, ndipo watakapo subscribe channel yako. So hakikisha hapo panakuwa public. Alafu kitu cha pili, kitu kinachofuata sasa baada ya kutoka hiyo sehemu ya public, unaenda hapo kwenye icon inayofuata hapo chini, wameandika location. Sasa hapo unachagua location, wewe upo eneo gani? Hii sehemu ya kuchagua location, kwa mfano wewe ukawa umeupload video yako inahusiana na kuuza viatu. Kumbuka, kwa mfano mimi hapa nikiupload video ya Kiswahili, nitakuwa naangaliwa na watu wote wanaojua Kiswahili duniani. Sasa nisipo add location, kwa mfano nika-upload video inayohusiana na kuuza mandazi, mtu yupo Kenya afu anajua Kiswahili, akaiona hiyo video, atajiuliza huyu jamaa yupo wapi? Huyu jamaa mimi ndampataje pataje ili aweze kuniuzia hayo mandazi anayoyauza? Sasa wewe hapo kwenye location hadi sehemu ambayo upo wewe. Sasa mimi hapa sasa nita add location yangu, nita add hapa, nita search location yangu hapa. Mimi location yangu hapa, mimi nilipo ni Ilemi Football Ground Mbeya. Sasa hapo ndo nilipo mimi, hata sasa hivi hapo ndo nilipo, ndo nyumbani kwetu mimi. Sasa tuassume mimi nipo Iringa sasa. Tuassume nipo Iringa. Nipo Iringa. Tuassume nipo Iringa. So nita search hapo Iringa, Iringa itakuja hapo. So nitachagua hiyo sehemu ya Iringa kwamba mtu akitafuta tu anajua kwamba mimi napatikana wapi, mimi ninapatikana Iringa. Kwa mfano nimeposti video ya kuuza viatu, kwa hiyo atajua ah, huyu jamaa yupo Iringa. Kwa mfano sasa video yako imetokea, ameiona mtu ambaye yupo Iringa, anasema ah, kumbe huyu jamaa yupo Iringa, ana comment pale chini, ananunua bidhaa yako. Kwa unakuwa umefanya kazi mbili kwa wakati mmoja, umeuza bidhaa zako, pia umetengeneza kipato chako kupitia YouTube. Sasa sehemu inayofuata, na kabla tujaingia sehemu, nikukumbushe tena kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe ili nikuletee video nyingi zaidi, ili uweze kuzipata video nyingi zaidi. Pia usisahau kuangalia video iliyopita ambayo niliongea jinsi ya kuweza kufungua channel bora kabisa ya YouTube. Alafu pia usisahau kucomment. Comment hapo chini una swali gani? Tuambie, tuulize swali lolote lile ambalo unahitaji tukujibu, na sisi tutakujibu. Ukiuliza swali lolote lile tutakujibu. Pia kama swali lako litakuwa linahitaji kutengeneza video, tutatengeneza video. Video tunatengeneza ndani ya siku 3. Kwa ndani ya siku 3 tutakuwa tayari tumeshatengeneza video. Sasa step ya mwisho sasa, ya mwisho kwa hapa sasa, hapa tukimaliza hapa tunaondoka YouTube. Stage inayofuatia hapo unaenda kwenye add to playlist. Playlist ambayo unaenda ku add hapo, unaenda ku add playlist ambayo ina contain videos ambazo zinaendana na maudhui. Kwa mfano mimi nikienda kwenye playlist zangu hapo kuna playlist ya shuleni, kuna playlist ya biashara, kuna playlist ya YouTube tricks, kuna playlist ya online marketing na digital marketing. Kwa hiyo tuta add hapo to playlist. Sema kwa to playlist hii hapa. Pamoja iona hiyo sehemu hii hapa. Hii hapa, hapa ndo kwenye pameandikwa add to playlist hapa. Kwa hapo ndo pa add to playlist utapagusa hapo. Ukipagusa hapo sasa pakifunguka, kama hauna playlist yoyote ile na pakionyesha hivi ya kwamba hauna playlist yoyote ile, itabidi ufungue playlist. Sasa kwa leo tunaweza tukaishia hapa. Katika video inayofuata nitakuonyesha jinsi ya kuweza kufungua playlist na jinsi ya kuweza sasa kuipromote video yako. Yaani watu wakisearch, kwa mfano mimi nikaja nikasearch wewe umetengeneza video inayohusiana na kupika mandazi. Mimi nikija nikisearch pale video yako hiyo ionekane ya kwanza, inabidi uongeze vitu gani katika video yako mpaka video yako iweze kuonekana hapo na watu wengi wapate kuiview. So stay tuned, subscribe. Pia kama una maswali dondosha comments zako hapo chini utuambie kama una swali lolote lile, kama unahitaji tubadilishane mawazo, tutabadilishana mawazo kwa comments zetu hapo chini. Pia usisahau kulike. Ukilike ndivyo ambapo unazidi kujisogeza karibu nasi, ndivyo ambapo unazidi kutupa support. So stay tuned, see you in the next video. Ciao. Baada ya hapo sasa, wakati unaendelea kutafuta ile video itakayokuwa inafuata, angalia sasa jinsi ambavyo tutaisave hii video yetu sasa, ambapo sasa tunaweza tukaiupload. So baada ya hapo sasa, baada ya kuweka hizo information zako zote, utakuja uta click hiyo sehemu hapo juu mkono wa kulia iliyoandikwa next. Uta click hapo. Baada ya kuclick itakuletea hapa maelezo sasa. Hapo unachagua video yako ni for kids au kwa ajili ya watu wazima. Ukienda hapo kwenye bar hii hapa, ukienda kwenye bar hii hapa hii, hapo wananiuliza is this video. Ukienda kwenye kabaka hapa, ukibonyeza bar hii hapa, unaweza panapoonyesha not selected hapo. Ukibonyeza hapo, kwa nikuonyeshe vizuri hiyo sehemu hii hapa. Ukibonyeza hapa Ukibonyeza hiyo icon hapo hapo sasa, ukipabonyeza patakuletea kitu kama hicho hapo chini, wanakuuliza is this video made for kids? Yani hapo unachagua hii video uiweke kwa ajili ya watu gani? Yes, it's made for kids. No, it's not made for kids. Sasa wewe ili kila mtu apate kuiona video yako hii, upate kuiona watu wazima, apate kuiona watoto, kwa sababu hata watoto nao kuna mambo fulani waga wanafanya ambao yanaweza yakawasaidia kulingana na video ambazo utakuwa unatengeneza. Usiselect chochote kile. Alafu utaenda kwenye sehemu inayofuata hapo chini, utakuja hapa, hii hapa sehemu, sio huko, hapa. Ya, utapagusa hapo. Ukipagusa hapo sasa hivi patakuletea restriction, yani kwamba hii video watu wenye umri wa zaidi ya miaka 18 wasione kabisa. Kwa hiyo cha kuselect hapo, select no, usirestrict, yani hiyo sehemu iliyowekewa tiki na hiyo iache hivyo pawe na tiki hapo. So utaselect hapo ili watu wenye umri wa miaka 18 wapate kuiona. Sasa hapo umeshamaliza kuweka settings zile individual settings za kawaida umeshaziweka ambazo zitakuongezea viewers pamoja na subscribers. So utabonyeza hiyo sehemu hapo juu mkono wa kulia, utabonyeza upload, na baada ya hapo sasa video yako itakuwa imekamilika na utakuwa una i-upload. Inavyoendelea kuload hapo, nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe. Sasa baada ya hapo video yangu mimi ipo inaji-upload. Sehemu ya kuangalia video yako inaji-uploadije, nenda hii sehemu hapa. Ukishabonyeza ile sehemu ya upload, nenda hii sehemu hapa. Hapa chini kabisa mkono wa kulia hapa kuna hiyo sehemu imeandikwa library. Hiyo sehemu iliyoandikwa library hapo ukipagusa patakuletea kitu kama hichi hapa. Sasa sehemu hiyo ya your videos kuna sehemu moja hapa imeandikwa your videos afu pameandikwa uploading. Hiyo sehemu ukigusa hapo utaiona video yako jinsi ambavyo inakuwa inaji-upload. Hapa ya kwangu mimi imeshaji-upload 100% kwa sababu ilikuwa ni video yenye just sekunde. Imeshaji-upload 100% na hapo mimi ninaweza nikaiangalia. Unaweza ukaclick video yako namna hiyo, unaweza ukaiangalia hapo, haiload kidogo, inakuja video yako hapo. Yeah, video yangu mimi ndio ilikuwa hii hapa. Sasa ili uweke bahati njema kidogo na wewe kwenye video yako, una like na wewe mwenyewe. Usiache, usipite bila kuilike video yako. Tuko nashangaza watu, mtu anaangalia video haina like hata moja, unamkosesha hata nguvu. So hapo unakuwa umemaliza, hapo umesha upload video yako. So see you on the next video. Usisahau kusubscribe ili video iweze kufikia kirahisi. Yaani subscribe, like na comment. Uliza maswali, sisi tutakujibu kama inahitaji kutengeneza video. Nimekwambia nitatengeneza video ndani ya siku 3 na itakuwa imekamilika na tutaiupload, nawe pia utapata kuiona. See you on the next video. Ciao.